Let nobody tell you negative things about Kenya.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Pia kumbe hapa Kenya pia kuna Wamakonde. Kwa hiyo tunazidi kuwa karibu.
Walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika, watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu.
Mambo mengine yote Kenya ni excellent.
Hapana,
Katika Afrika Mashariki, Kenya ni mahali pekee ambako kuna uhuru wa kisiasa.
hapana.
Taifa letu la Kenya ni taifa la ajabu. We are a great nation.
Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.
Nataka kuambia Mama Samia Suluhu, tuma fare. Mama Samia Suluhu, tuma fare, tuweke watu wenyu kwa train warudi Tanzania. Hatutaki kuona Watanzania hapa. Mtanzania yote, kama we ni msanii, we ni comedian, baki huko kwenu. Sasa huyu Samia Suluhu ashatuonyesha hatufai kukuwa na watu kama Watanzania nchi yetu ya Kenya. Murudi kwenyu, murudi. Tutawasafirisha na train, tuweke ndani ya train, murudi Tanzania. Hapa tutaki wa Tanzania. Diamond tusikuone hapa Kenya. Tusione Diamond hapa Kenya. Tusione Boni Mwaitege hapa Kenya. Tusione nani huyu wa gospel Rose Muhando hapa Kenya. Tusione Christine Shusho hapa Kenya. Tusione Zuchu hapa Kenya ama Rayvanny.
Ruto alikuwa anakuja na lori zake kuchukua asali ya Tanzania, afu anakwenda kuiprocess anasema asali ya Kenya. Lakini sio vibaya, wote East Africa, si ndio? Kwa hiyo sasa vijana wetu wana process wenyewe na wanauza asali ya Tanzania.
Huwezi uzuie Mkenya akuje atembelee jirani na rafiki yake. Huwezi kumzuia Mkenya akiwa ameona mtoto hapa Chatu akuje hapa mnogonezee kidogo kidogo. Ama ni namna gani wenzangu?
Hey, nimeona asubuhi Twitter, TikTok, Facebook, maredio inawaka moto. Hata sijui Wakenya walifanywa nini huko Tanzania. Kwanza ingekuwa mimi ningewaweka viboko. Hii kimbelembele yetu ya hapa Kenya msipeleke nchi nyingine. Hapa kwanza Tanzania ni mzuri sana. Enda hapo West Africa. Hata huwezi ongelea siasa uulize ati hii siasa hapa inakaaje. Hii freedom tuko nayo ni mingi. Unaweza kutusi kila mtu, unaongea vile unataka. Hii kimbelembele yetu hii msipeleke kwa nchi nyingine. My friend. Kwanza ningekuwa Mama Suluhu, ningeweka hawa viboko mbili mbili siku mbili kama dawa, ndio warudi nyumbani wakiwa na heshima.